Harakati za Bongo.
Furahia maisha yako bila mipaka, kwani umepewa uwezo kiganjani mwako. Ishi maisha yako, tengeneza furaha yako, ishi kifalme. Nguvu na uwezo vyote unavyo. Usipoteze nafasi, onyesha ubunifu wako. Kamilisha mahitaji ya biashara yako papo hapo, popote. Onyesha ulimwengu kipaji chako. Kuwa royo kwa staili yako mwenyewe. Wafanya wanaokuzunguka waishi kifalme. Royo kwa uwapendao, umbali sio kikwazo tena. Royo ni maisha yasiyosahaulika kwenye kumbukumbu zetu, kwa kuwa kila Mtanzania anastahili kuishi kifalme. Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royo kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Mchana. Nirudie tena kuomba radhi kwa kuchelewa kidogo. Guys, tunaanza press. Naomba radhi kwa kuchelewa, jambo lilokuwa nje ya uwezo wetu, kwa hiyo naamini tutasameheana. Mwaita kuzungumzia vitu vichache sana kuelekea mchezo wetu wa mwisho hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya klabu yetu ya Simba na AS Vita ya Congo DRC. Kwanza, kabla ya kuzungumzia hilo, niwaarifu tu kwamba timu yetu itaondoka leo kuja Dar es Salaam, lakini italala Dubai kwa ndege, shirika la ndege la Emirates, na Mungu akitujalia kesho timu itakuwa imewasili majira ya mchana saa 8 hapa Dar es Salaam, na moja kwa moja itaelekea kambini kujiandaa na mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi. Mechi yetu itakuwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku tarehe 16 mwezi huu wa tatu katika uwanja mkuu wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. CAF wamepanga mechi za mwisho za hatua hizi za makundi katika groups hizi tofauti tofauti zichezwe katika muda mmoja, kuepuka namna yoyote ile ya kufix matokeo. Kwa hiyo mechi yetu itaanza saa 1 kama itakavyochezwa mechi baina ya Nadi Al Ahly na FC Saoura. Sisi tunaamini inawezekana kupata matokeo. Tuliweza kufanya hivyo katika mechi ambazo hakuna aliyetarajia kwamba tutashinda, lakini tulishinda. Tunajua ni ngumu sana, sio mechi rahisi. AS Vita ni timu nzuri, tunajua ugumu wao, ni club bora, lakini Simba always huwa inakuja na matokeo chanya katika mechi ambazo watu wana matarajio nayo. Tunaingia katika mchezo huo na kauli mbiu inayosema do or die, na hatuiweke katika lugha ya Kiswahili, tunaiacha hivyo hivyo, do or die. Kiswahili fasaha nasema kufa au kupona, sio kufa na kupona, kufa au kupona. Sababu sema kufa na kupona, unakufa baadaye unapona. Ni do or die. Kila mwana Simba, kila mshabiki wa mpira mwenye uzalendo na nchi yake aamini kwamba hiyo mechi ni do or die. Wachezaji immediately baada ya mchezo ule Ikawa wameshaingia kwenye ubongo wao kwamba wanakwenda kucheza mechi ya do or die. Hakuna matokeo mengine yoyote yatakayotufanya tufuzu kwa robo finali zaidi ya ushindi. Hakuna. Draw ya aina yoyote ile haiwezi kutusaidia. Mara ya mwisho tulitumia kauli mbiu ya do or die kwenye mchezo dhidi ya Nkana Red Devils na ili click.
Harakati za Bongo.
Yo.